Inakuwaje mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu, na ili wewe kwanza kujinyakulia zile habari zote zinazo trend katika mitandao yetu, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, na kitu hicho bwana ni kusubscribe na kuturn on ama kubofya alama ya kengele ili uweze kujinyakulia zile habari moto moto. Leo bwana upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidisei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari zote zinazo trend hapa Afrika na worldwide. Habari hiyo bwana ninayotaka kukuletea hapa ni kuhusiana na yule mwanamuziki kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la TanashaDonna. Mwanadada huyu bwana kwa sasa hivi amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana katika pande zile za Kenya. Tumeona na show nyingi nyingi sana ambazo ameweza kujinyakulia kutokana na kazi yake ya muziki anavyoitendea haki sana. Kama si mchapa kazi basi huwezi kupata kazi, lakini kama mchapa kazi na kazi yako unaipenda na unaifanya kiumahiri zaidi, basi tegemea mazuri. Basi ndo tunaona kwa mwanadada huyu ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha, katika kazi yake bwana ameweza kuichapa vizuri na hatimaye anaweza kula matunda kutokana na kazi yake hiyo ambayo ameifanya ndani ya muda mchache, lakini tumeona imeweza kumpatia mafanikio mengi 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 zaidi. Na mwanadada huyu bwana tunaona hapa jamani, tunaona katika nani yake hapa ameweza, katika Insta yake ameweza kutuletea baadhi ya ngoma ambazo ameweza kufanya na baadhi ya wasanii. Na ngoma hiyo bwana moja hapo ni ile aliyoifanya na yule msanii kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Masauti, ambayo waliweza kufanya ngoma moja na Tanasha ambayo inajulikana kwa jina la Laya. Ngoma hiyo bwana, kumbe ngoma hiyo iliweza kufanya vizuri sana ndani ya mwezi mmoja, na pia iliweza kuwapatia viewer milioni 2 plus. Yani ndani ya mwezi mmoja kupata viewer milioni 2 bwana si kitu kidogo. Hicho ni kitu kikubwa sana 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 sana, na kitu hicho kimeweza kuwastaabisha watu wengi sana. Watu wengi wameweza kustaajabika sana kutokana na video hiyo kupata viewer milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja katika YouTube yao. Yani hiyo kitu imekuwa ni amazing sana. Lakini mwanadada Zari pia kuweza kukaa kimya kutokana na mambo ambayo ameyaona ya ajabu sana, lakini pia ameweza kumpongeza sana mwanadada Tanasha. Lakini tukumbuke kwamba Zari amesema kwamba si kitu kidogo alichokifanya Tanasha, na kutokana na tasnia yake hiyo anavyoipeleka sawa, basi ana haki sana kupata viewer hao na zaidi ya hao, kwa sababu tunaona Tanasha anazidi kufanya vizuri sana katika tasnia yake hii ya muziki. Lakini pia tusisahau ya kwamba Zari kwa sasa hivi amekuwa ni mwanadada ambaye anamsupport sana Tanasha katika safari yake hii ya muziki. Pia mwanadada Zari hakuweza kukaa kimya kutokana na hizi habari alizoziona mwenyewe kwa macho yake kwa mwanadada huyu Tanasha, ambaye ni vitu vya kustaajabisha kidogo, kwa sababu si kazi ndogo jamani. Ndani ya mwezi mmoja kupata 2 viewers plus, yani ndani ya mwezi mmoja kupata 2 viewers plus, yani milioni 2 viewer, yani si kitu kidogo kabisa. Kama alivyosema mwanadada Zari, hakuamini kama Zuchu kama Tanasha ataweza kupata viewer milioni 2 ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu safari yake ya muziki ilipoanzia na mpaka sasa hivi kweli ana haki ya kupata, na kama alivyosema yeye ni mtu ambaye anamsupport sana TanashaDonna katika kazi zake na anampenda sana TanashaDonna kutokana na muziki wake anavyouimba na anavyoutendea haki na jinsi anavyoipenda kazi yake, na ndio maana ana matarajio ama ana mafanikio makubwa sana, kwa sababu ameonekana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Lakini pia mwanadada Zuchu pia ni mwanadada ambaye ameweza kusema ya rohoni kabisa kutokana na kile kitu alichojionea mwenyewe ya kwamba mwanadada TanashaDonna ndani ya mwezi mmoja, kutokana na ile ngoma yao ambao walifanya kolabo na Masauti, wameweza kujipatia 2 million viewers plus, yani milioni 2.
plus ndani ya mwezi mmoja, si kitu kidogo jamani. Viewer hao jamani wametokea wapi? From nowhere Bi Tanasha tu jamani anaweza kupata 2 million viewers plus ndani ya mwezi mmoja, si kazi ndogo, bali amesema ya kwamba mwanadada Tanasha sasa hivi amekuwa ni mwanadada ambaye ni mchapakazi zaidi, na ndio maana pia watu wanaweza kumpenda na ndio maana ameweza kupata viewer wengi sana ndani ya muda mchache. Hivyo basi tutarajie mengi mazuri sana, na amesema anampenda kweli kutoka moyoni na anapenda kazi zake, na si kwamba ni anadanganya, bali ni kutoka rohoni, na kwamba anamsapoti sana Bi Tanasha Donna. Lakini pia tukumbuke Mama Diamond hakuweza kukaa kimya kutokana na maneno ambayo yalionekana ama yamesemekana ya kwamba mwanadada Tanasha kwa sasa hivi katika safari yake ya muziki amekuwa ni mwanadada ambaye anakonga mioyo ya watu wengi sana, na hasa katika kigongo chake hicho ambacho kiliweza kumpatia 2 million viewers plus ndani ya mwezi mmoja, ambacho ngoma hiyo aliweza kufanya collab na yule msanii wa muziki kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Masauti. Mama Dangote bwana ameweza kufurahishwa sana na tukio hilo, na ameweza kusema ya kwamba hashtushi sana kwa sababu anamjua Tanasha ni mtu wa aina gani. Hivyo basi mwanadada Tanasha ni mtu ambaye anabidii sana, na Mama Dangote pia ameweza kusema kwamba tutarajie mazuri mengi sana yanayokuja kwa Tanasha kwa sababu anamjua Tanasha ni mtu wa aina gani na ataweza kufanya vitu gani na vitu gani sana sana katika tasnia yake hii ya muziki. Tiwa Savage pia mwanadada kutoka pande zile za Nigeria ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi amekuwa akimsupport sana Bi Tanasha kama alivyosema, kutokana na kazi yake ya muziki na pia kutokana na hichi kitu ambacho kimeweza kutrend hapa kutokana na nyimbo yao ile aliyoifanya na yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Masauti, ambayo nyimbo hiyo ilikuwa inajulikana kwa jina la Laya. Kazi hiyo imeweza kufanya vizuri sana na hatimaye ndani ya mwezi mmoja imeweza kujipatia 2 million viewers plus, na pia mwanadada Tiwa Savage ameweza kumpongeza sana ama kuwapongeza sana wasanii hao, na ameweza pia kusema ya kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anajituma na anaipenda sana kazi yake na ni msanii ambaye anakuja juu zaidi sana, na pia anamsupport sana kama mwanamuziki mwenzake kwa sababu ana haki zote za kumsupport Bibi Tanasha ama Tanasha Donna kwa sababu yeye ni msanii ambaye anakuja kivingine zaidi. Ni maneno yake Tiwa Savage kwa Tanasha Donna hayo jamani. Hivyo basi kama tulivyoona hapo bwana mwanadada Tanasha bwana, kutokana na nyimbo yake ile ambayo alifanya collab na yule kijana ama mwanamuziki anayejulikana kwa jina la bwana mwanamuziki yule anajulikana kwa jina la Masauti, na mwanamuziki huyu bwana inajulikana kwamba nyimbo yao ambayo wameifanya ambayo inajulikana kwa jina la Laya imeweza kufanya vizuri sana na hatimaye imeweza kupata viewer milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja, na kama alivyosema Diamond ya kwamba Tanasha Donna ana haki ya kupata viewer milioni 2 kwa sababu ni mwanadada ambaye anaonekana ana bidii sana katika kazi yake. Hivyo Diamond hata asitake kama alivyosema ama kama amesema ili mradi tu, lakini ukweli ni kwamba kweli Tanasha Donna ana haki ya kupata viewer milioni 2 kama alivyosema Diamond, na kama alivyosema kwamba anamsupport sana, basi tuone kwamba ni kweli Diamond ataweza kumsupport na bado ataendelea kumsupport Tanasha kama alivyosema. Si maneno yangu, ni maneno yake Diamond jamani, kutokana na kazi hiyo. So Bi Tanasha Donna bwana, kutokana na kazi yao hiyo ambayo ameenda kuifanya na yule Masauti mwanamuziki kutoka pande zile za Kenya bwana, kazi hiyo kama ilivyosemekana ya kwamba wameweza kupata 2 million viewers ndani ya mwezi mmoja. Yani ni kwamba mwanadada huyu amekuwa ni mwanadada ambaye anatikisa sana na hatimaye show zake pia zimeweza kumpatia pesa nyingi nyingi sana, na hatimaye mpaka katika Insta yake ama katika YouTube yake ameweza kupata 2 milioni viewers plus ndani ya mwezi mmoja. Hivi Alikiba kama alivyosema ya kwamba anaendelea kumsapoti na ana haki ya Bi Tanasha kupata 2 milioni na zaidi pia, kwa sababu mwanadada huyu anaonekana ni mchapakazi sana na ni mwanadada ambaye anajituma sana na anaipenda sana kazi yake, kama alivyosema Alikiba ya kwamba ni mtu ambaye anamsupport sana na anawishi Tanasha Donna aweze kuwa juu zaidi na zaidi. Hivyo basi tunaona mambo haya Tanasha anazidi kuyafanya ili aweze kuenda mbali sana na tasnia yake ya muziki.